Kasi yetu inaonekana kwamba ni ndogo na kasi yetu inaonekana kwamba iko chini, na huu tumeubaini kama wakuu tulipokaa kwenye kikao kwamba hili lazima tukalirekebishe. Wako watu wanasema hii kazi haituhusu. Tumewaita hapa kuambia halmashauri kazi hii inawahusu. Mkurugenzi mtendaji ambaye atashindwa kukusanya hapa fedha inayotokana na malipo haya tunasema ya kuchangia vitambulisho, hatufai. Tutamuondoa. Tutamuondoa. Mkuu wa wilaya anajua hatari inayomkabili. Mkuu wa mkoa anajua hatari inayomkabili. Maneno alipopita pale wakati mkuu anazungumza pale, nilikuwa sina hakika katika dakika 30 kwamba ajira hii bado ipo au imeondoka. Nani anakuambia mimi nitakubali hapa niondolewe kwenye ukuu wa mkoa? Mimi saa hizi nikachukua jembe la Kisukuma lile nizungushe hivi, nitaweza mimi hapa? Sio watanifukia tu. Mimi hapa kabla mkuu hajaniondoa mimi nafyeka wote hapa. Namwambia nishamaliza, nileteni wengine. Ndivyo itakavyokuwa. Basi nisikize vizuri. Mtoto mdogo ni mtu yeyote ambaye hawezi akaestimate hatari inayomkabili kule mbele ya safari. Ndio maana mtoto. Hapa kuna mtoto mdogo hapa. Nani asiyejua kwamba kama hatutatekeleza hili jambo kama lilivyoelekezwa hapa, ajira imeondoka? Nani asiyejua? Nani hafahamu hivyo? Ndio maana mtu akikuita mtoto mdogo chachamaa, amekutukana. Hajui hatari inamkabili hapo. Mimi nimekuja kuwatangazia hapa, mapato haya hayapatikani, tunawapa mwezi mmoja, ujue umeondoka. Mwezi mmoja umeondoka, haupo, hautakuwepo. Msiende mkamgudhi mtu yote, mjue hatari inawakabili. Mwezi mmoja down the line, vitambulisho vimekwisha. Unavyo 3,000 alafu changanya na hivyo 5,000, jumla 8,000, utajua mwenyewe. Mambo ya Ngoswe mwache Ngoswe. Mkuu wa wilaya ni msimamizi wa shughuli zote za serikali zinazozungumzwa. Kwa hiyo kitambulisho ni kazi yake. Mwenyekiti wa halmashauri na madiwani walioko katika halmashauri, wao ndio wawakilishi wa wananchi ambao tunawazungumzia hapa. Kwa hiyo wakilielewa jambo hilo, wenye vitu wa halmashauri wakaenda wakalibeba hili jambo wakaenda nalo kule kwenye halmashauri, uwe na hakika kwamba kazi hii itafanyika vizuri, kwa sababu mwenyewe ambaye ni mwakilishi wao amelikubali jambo hili. Wako watu watakwambia kwamba sina kazi. Kataa, mwambie kwamba hapa kazi tu. Huna kazi, kosa la pili. Nimekuta la kwanza, nimekuta huna kitambulisho. La pili umesema huna kazi. Unaishishije? Unakulaje? Unalala wapi? Unaishishije hapa mjini? Kosa la pili. Mimi sina kazi. Kwa hiyo tunataka uchukue kitambulisho ili kuonyesha kwamba utakuwa unakwenda unahangaika, unabangaiza ili uweze kupata chakula kwa ajili ya watoto wako, uweze kupata nguo kwa ajili ya watoto wako, uweze kujenga nyumba nzuri kwa ajili ya watoto wako. Kwa hiyo tunarudi nyuma mpaka wakati wa Mheshimiwa Edward Moringe Sokoine kwa sheria ya nguvu kazi inayosema watu wote watafanya kazi. Kwa hiyo tukimkuta mtu hapa mjini hana kitambulisho, maana yake ni kielelezo cha ukweli kwamba huyu hafanyi shughuli yoyote. Kosa lingine unambana leo. Wewe bwana unaonekana unazurura tu hapa na nini. Tatu, unakwenda unamkuta yeye anapanda na kuteremka, anakwenda hashughuliki, lakini kavaa vizuri, anaonekana ametakata. Tunamuuliza unapata wapi mapato yako? Unajua huyu anaweza kawa ni mhujumu uchumi, au huyu ndiye anapiga nyumba za watu anavunja na nini. Kosa lingine, unapata mbona wewe unavaa vizuri na nini, huna kazi na nini? Unasema mapato yako inaonekana sio yanayopita katika njia halali. Huna kitambulisho, hufanyi kazi, huendi, unaishi vizuri maisha mazuri. Kosa lingine, unabandika makosa mpaka anafika matano. Alafu unasema sasa mimi naanza kusukuma sasa ili kila mtu sasa tujue anapata anaishi. Mwenzetu wewe mbona unatakata tu hapa? Jenga mazingira ambayo atamfanya mwananchi wa kawaida aone umuhimu wa kuwa na kitambulisho kabla hajatoka nyumbani kwake. Usipoweka hayo mazingira pale Martha kwako Sikonge pale, mpaka Yesu atakaporudi hawatachukua kitambulisho, kwa sababu tusipochukua kitambulisho kwani tunafanya nini? Wewe unashato kutoka mtaa mmoja mpaka mtaa mwingine, wewe kazi yako ni kudoea. Kosa lingine anadoea mpaka panyoke hapa mjini, panyoke kule Urambo, panyoke kule Kaliua, panyoke kule Igunga, mpaka kule Nzega kunyoke kule. Naomba kosa lako ni unadoea, huna kitambulisho. Tunakuta wewe unataka unavaa vizuri, Au tunakuta maisha yako ni magumu, watoto kule nyumbani wanapata shida kule. Makosa karibu matano. Na kitambulisho sasa cha kukutambulisha kwamba wewe ni mdundulizaji nacho unakikataa. Unaishije? Ukishauliza maswali hayo, atafika mahali utasikia anasema hii noma. Akisema hii noma, akiondoka sawa, tunaachana naye. Wanaweza kafika mahali vitambulisho tukaviona vimekwisha. Na mkafika mahali mkasema kwa kweli mkuu wa mkoa mimi naona unanionea. Vitambulisho ulivyonipa nimeshavitoa vyote. Lazima tujue vizuri kwamba trick itakuwa wapi. Shetani sifa yake kubwa ni bidii. Anaweza akatoka Mshefa hapa kutoka Ipuli au kutoka Isevya au kutoka Mtura, Muhuridede, akatoa hela hapa akawagawia vijana wetu. Huyu mzee asiwasumbue, chukueni kila mtu shilingi 20,000 20, ingieni mtaani, uza birika, uza semosi, nileteni mapato hapa. Tukikutana na kijana wa namna hiyo anayekwenda, si tu kwamba tunataka tuwe na kitambulisho chake, tunataka tupate na risiti za hivyo vitu anavyouza. That is the bottom line. Nasema nini? Labda mnisikize vizuri. Tabora mtanipasua kichwa. Mnisikize vizuri. Ni hivi, mkicheza mchezo huu hapa tusipoangalia vizuri, unaweza ukasikia vitambulisho vimepanda, kila mtu amelipia, alafu ukienda kwa mzee wa TRA akamwambia mapato yamepungua. Kwa nini? Adui au shetani anapotafuta mahali pa kuingilia, anatafuta mahali ambapo pana mjumuiko dhaifu, anapita hapo. Halmashauri zetu zinakatoka hapa, mnapokwenda kule mnapokwenda, lazima ukaainisha haya makundi: wauza mapapai, wauza tikiti maji, wanaoziba pancha, wanaoosha magari, wanaokwenda kupalilia vibarua, wanaopeleka vyakula kwa ajili ya makandarasi, wanaofanya kazi katika biashara katika barabara zetu. Makundi yale yote lazima uende ukayaandikishe, ili useme hawa ndio ambao wanatakiwa kuchangia gharama za kutengeneza kitambulisho ambacho Mheshimiwa Rais ametuletea. Kwa hiyo unakwenda pale unakuta mwingine unakuta karanga, haya tena korosho, wanauza kula, anadunduliza, anatena. Hakai mahali pamoja. Tabia moja ambayo inajitokeza kuhusu mfanyabiashara, hutakuta ana meza. Yeye anakaa anafanya biashara zake, anazunguka huko anakwenda. Unamkuta na mtu pale amekwenda anauza firigisi, anauza nyama choma, anakaa wakati mwingine anachukua maji ya kwaju anauza. Huyo ndiye mtu unayemzungumzia hapa, ni mfanyabiashara mdogo mdogo, anakaa hatulie mahali pamoja. Kwa kweli ukimwangalia pale, sifa yake na sura yake inafanana na kuruta wa jeshi. Ndio maana nilikuwa naeleza hapo kwamba leo unaweza kukuta anauza mchicha, kesho unakuta anauza machungwa, kesho kutwa unakuta anauza tikiti maji, kesho kutwa anauza alafu kizuri zaidi ambacho hakisemwi hapa na hakielezwi hapa ni kwamba Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ameruhusu kwamba kitambulisho hiki kitumike hata nje ya mipaka ya Tabora. Kwa maneno mengine, mtu wetu hapa, kijana wetu hapa, akichukua kitambulisho kile akienda Kahama anaruhusiwa. Hiyo si habari njema jamani, eti mzalika si kitu kizuri. Akitoka hapa akaenda Mwandiga kule Kigoma anaruhusiwa. Akitoka hapa wakina Meko anakwenda Kiboroloni, anakivaa tu, anakwenda Kiboroloni. Vipi? Mimi ni mfanyabiashara ndogo ndogo na kitambulisho changu hiki hapa. Sasa tumeeleza elezaje? Labda hatukueleza vizuri. Si kitu kizuri Malongo. Tumeeleza elezaje mpaka wajifike mahali wajisikie kwamba hatutaki kuvinunua? Kwa sababu kinampa permit, kinampa nafasi ya kufanya biashara kwa uhuru. Usiende katoa vitambulisho bila kuwashirikisha wenzako. Usiende kule ukasema sasa unajua bwana mimi nitatoka kama rocket hapa. Nikitoka hapa Sikonge, watu wote foleni hapa, chukua vitambulisho. Huna habari kuna diwani pale. Huna habari kwamba kuna mtendaji wa kata pale. Ili zoezi sio shirikishi. Mimi bwana nimemsikiliza yule mkuu wa mkoa anapopinduka pinduka pale, naona nakuja kufekwa, mimi sijui hata siangalii taratibu. Katika hili nichukue nafasi hii kuipongeza halmashauri ya wilaya ya Uyui na kumpongeza pia mkuu wetu wa wilaya ya Uyui kwa kufanya kazi nzuri. Ukimaliza kazi utavalishwa taji. Tunazo taarifa halmashauri zetu wakati mwingine zinafika mahali zinatumia auxiliary police. Wanakwenda wanakuta mama ametengeneza mtori wake hapo, ametengeneza supu yake hapo, mihogo amechemsha hapo, unasikia imepigwa kikumbo imemwagwa huko. Na hao wakina mama ambao tunawazungumza kwa sampuli hiyo ndio ambao wananunua madaftari ya watoto, ndio wanaokwenda kununua mikoba ya watoto, ndio wanawanunulia mpaka na uniform na vitu vingine. Rais anasema hawa washikeni mkono.
Nendeni nao wasibugudhiwe. Wananchi wetu wasibugudhiwe. Wananchi wetu waelimishwe kuhusu jambo hili. Nenda unapoondoka hapa, kwanza tengeneza orodha ya wafanyabiashara wa sampuli hiyo tunayoisema, wajulikane katika mtaa, wajulikane katika kata, wajulikane katika kijiji, wajulikane katika kitongoji, wajulikane. Kama unataka kwenda haraka, nenda mwenyewe. Kama unataka tufike mbali, twendeni wote kwa pamoja.